Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpah TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Discipleship Class ambapo tunajifunza mambo mengi katika neno la Mungu, na tunashukuru ya kwamba umezidi kujiunga nasi katika kipindi hiki. Tunajua katika vipindi ambavyo viliweza kupita tuliweza kusoma mambo kwa ajili mambo mengi kuhusu nyakati za mwisho, na tuliweza kujifunza mambo mengi, na ningependa ya kwamba ukaweza kuchukua kalamu na pia kitabu ili tukaweza kuweza kujifunza mengi. Na katika vipindi ambavyo viliweza kupita tuliweza kujifunza ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na jambo ambalo ni deception. Tuliweza kuona kuna deception, kulikuwa na wars and conflicts, na pia tuliweza kuona ya kwamba there is natural calamities that will happen in the end times. And also we were able in the previous broadcast tuliweza kujifunza mambo ambayo inaweza mambo in matters about persecution, na tuliweza kujifunza ya kwamba katika nyakati hizi za mwisho kuna mambo ambayo Wakristo wataweza kupitia, kutakuwa na mateso. Na siku ya leo tunajiunga na mwalimu wetu Pastor Philip Mulinge ambaye ataweza kutuingiza katika mafunzo ya siku ya leo na tutaweza kubarikiwa. Ningependa uweze kututumia pia arafa, utuambie kwamba mafundisho ambayo tunapokea yanakubariki aje kama mtazamaji wa runinga ya Mizpah TV. Unaweza kututumia ujumbe mfupi katika namba ya rafa 0799 200 100 na tutaweza kubarikiwa pamoja. Pastor Philip, karibu sana katika kipindi hiki cha Discipleship Class.
Asante, asante sana.
Yes.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea nafasi kuendelea na masomo haya na mafundisho haya.
Ndivyo.
Tunaamini ya kwamba watazamaji wetu wanazidi kubarikiwa, na tumekuwa tukiangalia ishara za siku za mwisho, na ni vizuri kujua kwamba tuko katika siku za mwisho, na ni vizuri kujua yale mambo ambayo Biblia imesema yatafanyika.
Ndivyo.
Na tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Matthew chapter number 24 kuanzia pale mstari wa 3 hadi mstari wa 14, na tumekuwa tukichambua moja kwa moja yale mambo ambayo Yesu alisema yatafanyika katika enzi hizi za mwisho.
Za mwisho.
Kwa hivyo ni vizuri tujue ni mambo gani haya ambayo Kristo alisema yatafanyika. Tumekuwa tukiyachambua na ningependa Bwana Eric aweze kutusomea
Ndivyo.
hilo neno kutoka mstari wa 3 ili tukaweze kuendelea mahali ambapo tuliwaachia.
Yes.
Yeah.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 24 mstari wa 3 inasema ya kwamba hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kukuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Na namalizia hapo mstari wa 14 anasema na injili itahubiriwa. Injili ya ufalme itahubiriwa kote duniani.
Ndivyo.
Kwa hivyo somo hili ni somo very very important kwetu. Na hapa tunaona kuna mambo kadhaa ambayo Yesu anasema yatafanyika katika hizi za mwisho.
Ndivyo.
Na so far tumeshughulikia manne.
Ndivyo.
Ukisoma pale kuanzia mstari wa 4 anasema kwa kitu cha kwanza ambacho kitafanyika ni ya kwamba kutakuwa na deception. Kutakuwa na uongo, udanganyifu mwingi sana. Manabii wa uongo watainuka. Kwa hivyo haya ni mambo Yesu alisema, tulishughulikia hiyo. Pia tukasema ya kwamba kutakuwa na vita.
Yeah, there will be wars and rumors of wars.
Of wars.
Na tayari duniani tunaona vita, taifa linainukia taifa lingine. Haya ni mambo ambayo yanafanyika sasa, wapendwa. Jambo la tatu akasema ya kwamba kutakuwa na natural calamity, kutakuwa na mafuriko, kutakuwa na earthquake. Haya ni mambo ambayo tunayaona. In fact, hata katika taifa letu la Kenya tunaona mambo ya mafuriko sana yameongezeka mwaka huu.
Ndivyo.
Haya ni mambo ambayo yanaonyesha tuko katika nyakati za mwisho.
Za mwisho.
Na ya nne ambayo tulimalizia nayo tukasema ya kwamba kutakuwa na persecution. Ya huyo ni mstari wa 9, ya kwamba Yesu akasema kutakuwa na persecution.
Ndivyo.
Wakristo watapitia mateso kwa sababu ya kumwamini Yesu na kwa sababu ya kuokoka. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanaonyesha ishara za siku za mwisho.
Ndivyo. Za mwisho.
Na leo ningependa tuangalie point ya 5 ambayo ni ishara za siku za mwisho, na ni katika mstari huo wa 12. Inasema ya kwamba kwa sababu ya dhambi ama uovu, Biblia inasema ya kwamba upendo wa wengi utapoa.
Utapoa.
Upendo wa wengi utapoa.
Utapoa.
So the other sign number 5 that we are dealing with today inasema ya kwamba upendo wa watu utapoa.
Ndivyo.
Na wakati maandiko yanasema upendo wa watu utapoa, inamaanisha upendo kwa Mungu, upendo wa mambo ya Mungu utaenda chini. Kwa lugha nyingine, moto utapungua, moto wa Mungu utaenda chini, utadidimia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo ningependa tuangalie hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo ni very very serious, ya kwamba mtu anaweza kuwa anapenda Mungu, ameokoka, anamfuata Kristo, lakini upendo ufanye nini?
Ndivyo. Upoe.
Uende chini. Sitaki tuangalie sana watu ambao hawajaokoka kwa sababu tayari hawana upendo wa Mungu ndani yao.
Ndivyo.
Kwa hivyo ndio uovu utaongezeka katika level hiyo ya wale ambao hawajaokoka, lakini ningependa leo tuzingatie zaidi sisi ambao tumeokoka. Lazima tujitahadhari, kwa sababu inawezekana kulingana na maandiko ambayo tunasoma sasa, upendo ambao watu wako nao kwa Mungu uende chini.
Ndivyo. Oi.
Na pia tutaangaza kuangalia ni mambo gani ambayo hufanya upendo wa Mungu unadidimia, unashuka.
Upendo wa Mungu ushuke.
Unapata mtu anaokoka, ana shauku kubwa ya Mungu, alright, alikuwa na zili kubwa, lakini hiyo zili inapotea. Na haya ni mambo ambayo yanafanyika siku ya leo. Strategy ya shetani moja kubwa sana ya kuvamia kanisa, mahali ulipo please sikiza haya. Strategy ya shetani leo kubwa sana ni kuattack uhusiano wa watu na Mungu, ni kuhakikisha ya kwamba watu hawataendelea na hawatadumu katika upendo wa Mungu. Watu watarudi nyuma, what we call backsliding.
Yes.
That is a very great danger today. Na ningependa tuone ya kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika, na ningependa tuangalie katika kitabu, tufungulie kitabu cha Waibrania mlango wa 3. Kuna maandiko kadhaa ambayo tutasoma ambayo yanathibitisha hili neno. Waibrania mlango wake wa 3 na mstari wa 12. Waibrania mlango wa 3 mstari wake wa 12. Hebu tusomee.
Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 3 mstari wa 12 inasema ya kwamba angalieni ndugu zangu, msiwe katika mmoja wenu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
Yeah, Kizungu inasema kwamba in departing from the living God.
Yes.
Kwa hivyo kumbe inawezekana mtu anaweza kuwa ako kwa Kristo na aondoke na atoke. Kumekuwa na debate kubwa sana kote duniani kwa hili jambo ya kwamba haiwezekani mtu ambaye ameokoka kurudi nyuma. Maandiko yanatuonyesha kwamba inawezekana mtu asipojichunga, mtu asipo tahadhari, mtu asipojiangalia anaweza rudi nyuma.
Ndivyo. Ndivyo.
Kwa hivyo what we call backsliding ama kurudi nyuma, kuacha Mungu ni kitu ambacho kinawezekana, wapendwa. Usije ukadanganywa ya kwamba ukishaokoka kwisha. Hapana, lazima ujiangalie, lazima ujitahadhari. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wake wa kwanza, 1 Timothy chapter 4. Kama una Biblia yako unaweza ambatana nasi tunaposoma maandiko haya yote. 1 Timothy chapter 4 and verse number 1. Yes, inasema nini? Timotheo wa kwanza mlango wa 4.
Neno la Mungu linasema ya kwamba basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani.
Wengine wanajitenga na imani. Wengine Kizungu inasema some will depart from the faith.
Kwa hivyo tuko katika siku hatari sana ambazo watu wanaweza toka kwa imani. Yaani walikuwa wanampenda Mungu na watoke. Upendo wa Mungu upoe katika maisha yao.
Ndivyo.
Kwa hivyo tuna jukumu, wapendwa, la kudumisha upendo wa Mungu, moto wa Mungu, zili ya Mungu, passion ya Mungu katika maisha yetu. Na nimekumbuka kuna maneno ambayo Yesu alisema yaandikiwe kanisa la Waefeso katika kitabu cha Ufunuo. Yesu alikuwa na shida na kanisa la Waefeso.
Yeah.
Katika Waefeso, katika kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 2, kitabu cha Ufunuo mlango wake wa pili kuanzia mstari wa pili hadi mstari wa 5. Ni barua Yesu alisema iandikiwe kanisa la Waefeso. Ni nini ambacho Yesu alisema waambiwe?
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 2 inasema ya kwamba nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio nao sio ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala hukuchoka.
Yeah, kwa hivyo Yesu anaanza na mambo mazuri, anawapongeza. Tuendelee.
Mstari wa 3 inasema ya kwamba tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Umeacha upendo wako. Kwa hiyo anasema ulikuwa unavumilia. Lakini sasa mahali umefika nawaambia ya kwamba wameacha upendo wa kwanza.
Mumeacha.
Kizungu inaitwa the first love.
Love.
Yaani kuna ile upendo mtu anakuwa naye wakati anaokoka, kuna ile furaha, kuna ile excitement.
Yeah.
Biblia inasema ya kwamba mtu anaweza acha upendo huo wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba ule upendo ambao ulikuwa nao juu ya Mungu, ambao ulikuvuta ukaokoka, ambao ulikuwa nao siku za kwanza kwanza, lazima tudumishe huo upendo.
Yes.
Yes, kwa hivyo sijui ni nini huwa inafanyika, lakini tutaangalia, tutaona kuna mambo tokea. Kuna mambo ambayo husababisha. Unapata ile passion mtu alikuwa nayo, unapata mtu akiokoka hataki kukosa kanisani. Yes. Yaani atapigana, atafanya juhudi zote.
Yes.
Jumapili yako kanisani, hautamkosa, anafika mapema. Unajua hiyo ndio upendo wa kwanza.
Yes.
Unapata hata barabarani unatembea na Biblia bila kuogopa. Hautaki kuuliza chochote. Maana umeokoka, wewe ni wa Kristo na Kristo ni wako. Yeah? Lakini inafika mahali mtu anaanza kuficha Biblia. Hautaki ujulikane ni kanisa umeenda. Inafika mahali ulikuwa unaambia watu niondoke, wachana mimi nimeokoka. Kristo ni Bwana. Yaani unashuhudia kwa nguvu, unashuhudia bila aibu.
Yeah.
Lakini inafika mahali mtu anaenda hivyo hivyo, anadidimia, anapata hashuhudii tena, anapata ya kwamba anaibika kusema kwamba ameokoka.
Inadidimia.
Na leo tuna Wakristo ambao wamefika hapo. Kazini hawezi sema wameokoka. Yes, kwa makampuni ambazo anafanya kazi hawezi sema wameokoka. Yeah, kwa familia zao hawashuhudii, hawasemi wameokoka. Unapata mtu alikuwa anatoa ushuhuda anasema Bwana asifiwe sana, hata kama ni mkutano wa kazini. Alikuwa anasimama anasema Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Whether watajibu au hawatajibu shauri yao, lakini ana moto wa kutoa ushuhuda. Anasema Bwana asifiwe, hajali kama wadosi wameketi pale. Anasema Bwana asifiwe, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana na nina furaha siku ya leo kwa sababu aliniokoa. Oh, haleluya.
Amen.
Hiyo ni moto ya kuokoka.
Yes.
Na inapotea. Yeah, ndipo maandiko anasema kwamba sometimes it can get lost. Sijui kama umeona mambo haya Eric yakifanyika, eh?
Yes, ni na mtumishi wa Mungu, kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na wengi huwa tunaonekana ya kwamba Wakristo wakati ambapo tunaanza tuko na ule moto.
Yeah.
Lakini inafika mahali, you know the Bible says that we should work on our salvation with fear and trembling. Ni kwa sababu wakati ambapo you're not working on your salvation, ule moto utazima ndani yako.
Right.
Kama utaingia katika maombi, moto ule utazima. Na kuna Wakristo wengi ambao huja na msisimko mkubwa, lakini inafika mahali ambapo wanahisi ya kwamba walifikiri kuna mambo ambayo labda waliahidiwa pale, wakaambiwa ukikuja kwa Mungu kuna raha, kuna furaha, kuna nini.
Yeah.
Wakati ambapo wanaingia wanapata ya kwamba si yale ambao waliambiliwa. Ndivyo unaenda chini.
Kwa hivyo moto unaenda chini. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaambia kanisa, niko na shida na nyinyi, upendo ule wa kwanza uko wapi?
Kwanza.
Kwa hivyo lazima ujue ndugu dada mpendwa, kama umeokoka, Mungu huwa anachunguza kuona huo upendo wa kwanza kama bado upo. Mungu huwa anachunguza kuangalia, do you still walk in the first love?
Naomba leo katika jina la Yesu, kwa mtu ambaye anatazama, naomba ya kwamba moto huo wa kwanza, upendo wa kwanza urejee katika maisha yako. Huo msisimuko wa imani urejee.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Hallelujah. Huo upendo ulikuwa nao kwa sababu ya nyumba ya Mungu, naomba huo upendo urejee in the mighty name of Jesus.
Amen. Mm-hmm. Mm.
Huo upendo ulikuwa nao kwa ajili ya watumishi wa Mungu urejee.
Amen.
Huo upendo ambao ulikuwa nao, haleluya, kutumikia Mungu urejee.
Amen. Mm. Amen.
I pray may there be a revival kwa maisha ya mtu siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Na ukiangalia katika mlango wa 4 kitabu cha Ufunuo hicho hicho, mlango wa 4 mstari wake wa 16, pia Yesu anasema kanisa la Laodicea liandikiwe barua, kwa sababu pia alikuwa na jambo tu kama hili ambalo alikuwa analalamikia hilo kanisa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
In Revelation chapter 4 and verse 14 to verse number 16.
Mm.
Hebu tusikie vile Yesu alisema kanisa hili liandikiwe barua na kile alisema ili kanisa liambiwe.
Kitabu cha Ufunuo 4, umesema ni kuanzia inafika
Yes. 14. 14.
imefika okay, chapter 3
Revelation chapter 3. Sorry, mlango wa 3.
kuanzia verse 17.
Verse 14.
Verse 14. Neno la Mungu linasema ya kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Yeah. Ndio. Aha. Yes.
Na yajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto.
Yeah.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Baridi.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Napenda vile Kiswahili inasema vuguvugu.
Mm.
Kuna watu wako vuguvugu, yani Biblia inasema hawako hot and they are not cold.
Mm. Mm. Lukewarm.
Yes, wako lukewarm, yani ni wako vuguvugu.
Mm.
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba analalamikia hawa watu, anawaambia kwamba mahali mmefika, mlikuwa moto, mlikuwa na moto, lakini sasa mahali mmefika ni kama hata hamueleweki.
Yes. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm.
You are not hot and you are not cold, mko tu hapo katikati.
Not cold. Mm-hmm.
Kwa hivyo lazima ujue ndugu dada ya kwamba shetani huwa anaambatana sana na moto wako, huwa anatafuta sana moto wa Kristo.
Mm-hmm.
Yes, kuuzima, kuukomesha.
Mm.
Sasa kanisa anaambiwa sasa mumetoka kwa moto ama upendo wa Mungu.
Mm-hmm.
Now you are lukewarm, mmekuwa vuguvugu, hamueleweki. Na ni kitu kibaya sana Mkristo kuwa kwamba haeleweki.
Mm. Akuvu. Mm-hmm.
Haeleweki kama ameokoka ama hajaokoka, haeleweki kama anaamini Mungu ama haamini Mungu.
Yes. Mm.
I mean, it's a very bad place.
Mm. Yeah.
Nimejipata mara kadhaa katikati ya watu ambao nilifikiri hawajaokoka, ninawashuhudia wanaweza kusema wameokoka, nashindwa.
Mm. Mm-hmm.
Yani hata mukai hamuonyeshi ishara yoyote.
Mm.
Umekaa na watu pengine ni mahali mlikuwa mmeenda mkutano, alright. Kuna wakati nilikuwa nimeenda another training ya kiserikali tu, na kuna mambo ambayo tulikuwa tunatrainiwa na tulikuwa watu tumetoka vikundi tofauti tofauti.
Mm.
Mimi nilikuwa nimetoka upande wa kanisa, kuna watu wametoka upande wa ajira, wengine wametoka upande wa ukulima. Yani tulikuwa tumechukuliwa from different sectors. So katika hizo training ambazo tulikuwa, nikawa na moto sana wa kushuhudia, kwa sababu niliona ni opportunity.
Mm-hmm. Yes.
Tumekusanyika, tuko katika training ya siku 3, na katika hilo kusanyiko sikuona kama kuna watu wa Mungu pale, kwa sababu hakuna ishara zilionekana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nikachukua hatua na nikaanza kushuhudia.
Ndivyo. Mm.
Ya, sasa baada ya kushuhudia na kuongea mambo ya Mungu, ndio mtu ananikuta wakati wa break, ananiambia, ndugu, hata mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Mm. Mm.
Nashindwa, ulikuwa wapi?
Mm.
Mbona haujitokezi?
Haukusema.
Mbona hausemi? Kwa sababu tulikuwa tunapewa nafasi ya kujitambulisha, kila mtu aseme jina lake na useme tu kitu chochote, unapewa freedom.
Mm. Ndivyo. Mm. Mm-hmm.
Sasa watu hawaongee mambo ya Mungu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikipata nafasi hiyo najitambulisha, nimeokoka, naongea mambo ya Mungu, lakini unapata wandugu na wadada wako tu hapo, lakini wako vuguvugu, wako vuguvugu.
Mm. Mm. Hawaongei. Mm.
Hakuna mtu ambaye anaanzisha mambo ya Mungu, hakuna mtu anazungumza mambo ya Mungu. Kwa hivyo ni mahali pabaya sana wapendwa kufika, yani ya kwamba watu hawajui kama umeokoka.
Mm.
Kama umeokoka, wacha watu wajue.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Kama wacha watu wa familia yenu wajue umeokoka. Imagine kuna watu wameokoka na hata watoto wao hawawezi shuhudia. Imagine mtu mzazi ameokoka lakini mtoto hana ushuhuda, mtoto hana uhakika. Ukiuliza mtoto, na dadi ameokoka? Ai, dadi sijui. Na mama yako ameokoka?
Mm.
Ai, sijui, pengine umuulize.
Mm.
I mean, it's very bad.
Yeah. Mm.
Imagine watoto hawana ushuhuda kama mzazi ameokoka.
Mm.
Ndivyo.
Na ukiona watoto wako hawana ushuhuda kama umeokoka, hebu ni vizuri kujiangalia.
Ujichunguze.
Ni vizuri kujichunguze. Yeah, kama watu wa familia wale wamekuzunguka hawana ushuhuda wako na umekaa na wao muda mrefu, lazima ujichunguze. Kama mahali unafanya kazi, watu wakiulizwa fulani kama ameokoka, yani mtu anaweza kaa kwa kampuni miaka 3. Watu wanakuja kushtukia baada ya miaka 3, pengine hata akiondoka ati alikuwa ameokoka.
Ameokoka.
Wanashtuka sana, huyu alikuwa ameokoka. Ai, huyu ni Mkristo. Yani unapata watu wanashangaa sana, wengine wanasema hapana, hakuna, hapana, hakuna, kwa sababu umekaa nao kivuguvugu, haueleweki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji kuwa Wakristo ambao hatuaibiki. Mahali unapatikana, unainuka na unajitambulisha bila aibu. Glory be to God.
Amen.
Kwa hivyo haya maandiko tumesoma wapendwa, yanatuonyesha ya kwamba watu wanaweza fika mahali ambapo moto wao umepoa, ile zile walikuwa nayo imepungua.
Amen.
Na ningependa tujiulize kwa nini? Ni nini ambacho hufanya watu wanapungukiwa katika upendo wa Kristo, katika upendo wa Mungu?
Kristo.
Nini hufanya moto wa Mungu katika maisha ya watu unaenda chini? Nini hufanya hiyo zeal, hiyo passion, hiyo shauku, hiyo bidii ya mambo ya Mungu inaenda chini? Kuna mambo kadhaa ambayo husababisha, na katika kipindi kitataja tu jambo moja peke yake ambalo hufanya moto wa Mungu katika maisha ya watu unaenda chini. Kuna mambo kadhaa, lakini I just want to mention one of them ambayo ni responsible kwa kufanya moto wa Mungu katika maisha ya watu uende chini. Na sababu moja, wandugu na wadada, ambayo hufanya moto unaenda chini katika maisha wa Kristo ni kitu kinaitwa wrong company. Yes, company. Kama kuna kitu ambacho kimeaffect watu wengi ni company ile ambayo wako nayo. Siongee kuhusu kampuni ya kuajiriwa, naongea kuhusu marafiki, wale mahusiano, wale watu unaruhusu kukaribia maisha yako.
Mahusiano. Ndivyo.
Hao watu wanaweza affect moto wako. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15, 1 Corinthians 15 and verse number 33, your company can affect your fire. Your company can affect your love for God. Your associations, your relationships. Mahusiano yako yanaweza affect uhusiano wako na Mungu kwa njia kubwa sana. Don't take lightly relationships. Don't take lightly your networks and your friendships. Wale watu unashinda na wao, wale watu unatembea na wao. Hebu tusomee inasema nini maandiko?
Neno la Mungu linasema ya kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya.
Msidanganyike. Kwa hivyo watu wanaweza danganyika.
You can be deceived. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Uharibu tabia njema.
Njema.
Wale watu mnazungumza na wao. Kizungu nasema bad company corrupts good morals. Bad company. Kwa hivyo hapo inasema mazungumzo.
Yes.
Kwa hivyo wale watu mnazungumzana na wao, wale watu mnahusiana na wao, maandiko anasema usipojichunga unaweza najisika. Unaweza kuwa corrupted. So company inaweza affect uhusiano wetu na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hivyo lazima tutahadhari, lazima tuangalie ili jambo la company. Hebu tusome katika Proverbs 13 and verse number 20. Proverbs, Methali 13 mstari wa 20. Tafadhali lazima tuangalie wale watu ambao wametuzunguka. Lazima ukague wale watu ambao unaruhusu kuingia katika maisha yako. You must be very careful, kwa sababu usipochunga wanaweza tumika na shetani kuzima moto wako. Hebu tusomee.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali 13 mstari wa 20.
20, yeah.
Neno la Mungu linasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima.
Ukienda na wenye hekima utakuwa na hekima.
Bali rafiki wapumbavu utaumia.
Yes. Yes. Ukiwa rafiki wa mapumbavu ama wa fools, yeah? Biblia inasema kwamba the companion of fools will be destroyed. Yeah? So company ambayo unatembea nayo inaweza determine maisha yako na moto wako kama utazima ama utawaka zaidi.
Moto wako kama itazima.
Kwa sababu pia neno la Mungu linasema ya kwamba hebu tusomee katika Psalms chapter 1, a very popular scripture and a very very important. Psalms chapter 1, Mungu anatuonya Psalms chapter 1 and verse number 1. Mungu anatoa tahadhari kuhusu kutembea na watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawachochei moto wako kuongezeka. Hebu endelea.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Yes, heri mtu asiyeenda katika shauri la wasio haki.
wala hakusimama katika njia Ya wakosaji.
Hata kusimama kwa njia zao.
Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Hata kuketi kwa baraza zao. Kuna watu hata usiketi na wao. Yes, na ukiketi na wao wacha iwe ni kwa kusudi moja, unawashuhudia, unawahubiria waokoke. Lazima tukue very careful. Wale watu unaketi na wao, wale watu unatembea na wao, hata kama ni kazini mahali umeajiriwa, lazima kuwe na some boundary kidogo, ili watu wasivuke mpaka, wazime moto wako wa kiroho. Kwa hivyo hatuwezi avoid watu kabisa, lakini lazima tutahadhari. That is my point. Lazima tutahadhari. Tangamana na watu wahubirie, tangamana na watu waone Mungu wako, lakini pia at the same time tahadhari, usitangamane na wao wazime, wadilute imani yako, wazime uhusiano wako na Mungu. Kwa hivyo watu wanaweza tumika kuzima moto wa Mungu na upendo wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu na dada, tunasema ya kwamba let us take care our company, our friendships, our associations. If people come close to you, please be very careful ya kwamba ni wewe ndio utawa affect positively, si wao wataku affect negatively. Kwa hivyo lazima tuangalie mambo haya na moto wa Mungu utazidi kuwaka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Na ningependa kuwashukuru wapenzi watazamaji kwa kujiunga nasi katika kipindi cha Discipleship Class ambapo tumeweza kufunzwa mambo mengi na mchungaji Pastor Philip Mulinge, na ninajua kwamba umeweza kubarikiwa.
Amen.
Na pia kama utaweza kuangalia, ninajua kwamba kumekuwa na vipindi ambavyo vimeweza kupita. Unaweza kupokea vipindi hivi katika mtandao wa YouTube, uende uweze kuandika The Discipleship Class na utaweza kupokea mafundisho haya ambayo unaletewa kutoka katika runinga ya Mizpah TV. Na hadi muda mwingine, ningependa kuwatakia utazamaji usiokuwa na bugdha. Mungu azidi kuwabariki.